Ndugu yangu, unajua naonanga nikiweka chakula moto ndani ya hotpot zinakaanga more than 5 hours bila kupoa ndugu yangu. Sa nikaona juu nilikuwa napika na jiko na nimeshamaliza kupika, nikaangalia nikaona hizi makaa bado zinawaka. Na hii jiko unajua ina pahali pa kuzima. So nikaona nichukue hizi makaa niweke ndani ya hotpot. Ndio nikitaka kupika next time nisishinde nikiakisha jiko. Nichukue tu hizi makaa moto zenye niliweka ndani ya hotpot niziweke ndani ya jiko. Niendelee tu kupika ndugu yangu. Inaitangwa kusave makaa ndugu yangu.
Na hizo makaa zitakuwa moto bado?
Hizi zitakuwa moto, haziwezi poa ndugu yangu. Juu ukiweka chakula ndani ya hotpot hazipoangi. So the same case applies, ukiweka makaa moto ndani ya hotpot zitaendelea tu kuwa moto ndugu yangu.
Yenyewe.
Haziwezi kuwa baridi.
Hapo nayo ni ukweli.
Inaitangwa creativity, ni kusave time ndugu yangu.
Hapo nayo ni akili.
Ama wadhani mbona jiko litengenezwa bila pahali pa kuzima? Ni ndio tuko tunaweka makaa ndani ya hotpot. Ni venye Wakenya hawajuangi.
By the way,
Wakenya muanze kutumia akili, I mean muanze kutumia akili sasa. Mkuwe mnaweka makaa ndani ya hotpot.
wacha hata mimi nikajaribu.
Hata wewe ujasami, unajua next time nikipika sitashinda nikiakisha jiko. Hizi zimetosha sasa hizi. Hizi zimetosha hizi. Kesho sitashinda nikiakisha jiko ndugu yangu.
Ni ukweli. Akili.
Acha sasa mimi nikakule sapa yangu. Tutaonana ndugu yangu.
Baadaye ndugu yangu, asante.
Asante sana.
Asante.
Kama unajua wewe ni jobless, lazima usikize, usipitwe na uhondo tafadhali. So business idea yangu iko hivi. First of all, acheni niwaambie venye nime come up na hii business idea. Nilikuwa nasoma Biblia, nikaona kitambo kuna watu walitengenezanga ghorofa refu inaitwa the Tower of Babylon. Hii ghorofa ilikuwa imefika hadi kwa mawingu, lakini hawakuimalizianga because ilifikanga pahali Mungu akachange, akabadilisha languages zao such that hawakuwa able kuelewana. Na ili affect ujenzi wa hiyo ghorofa because unapata kuna mtu alikuwa anagongelea msumari, anagongelea misumari, misumari inaisha, anaambia mtu mwenye ako hapo chini amsaidie na msumari. But instead mtu apatie na msumari, anapatia na ngumu. Unapata mwingine naye anataka kugongelea mbao hana nyundo. Anaambia mwenye ako hapo chini yake amsaidie nyundo. Badala apatiwe nyundo, anapatiwa handkerchief. So these are the some of things that zilifanyanga ghorofa isimalizike. So Wakenya, mimi nikakaa chini nikaona kama watu wa kitambo wanaweza tengeneza ghorofa ifike kwa mawingu na hawakuwa na tools zote, na sisi wa Kenya wenye tuko jobless, badala ya kukaa hivi, si pia sisi tutengeneza ghorofa yetu yenye itafika kwa mawingu. Nataka tutengeneza ghorofa refu pia sisi yenye itafika kwa mawingu, si ati tu attract tourist, hapana. Nataka tukidnap jua. Ya, nataka tukidnap jua. Hiyo ghorofa iko refu design yenye mtu akisimama hapo kwa rooftop, jua ipite, mtu anaweza shika hiyo jua hivi. Na ichukue tuifiche. Nataka tufiche jua, dunia mzima ikuwe total darkness. Na kitu kidnap jua ni possible because hata hiyo kitu niko nao kwa map. Because nimekam kurealize jua kila asubuhi inatokanga. Acha tuassume ndio map yetu sawa sawa. Jua kila asubuhi inatokanga east inaenda west. So nataka jua ikitravel, ndio jua ina travel, ikifika hapa katikati before ifike west, tuikidnap hapa katikati. Hiyo ndio mchoro niko nayo hapa katikati. Tuingoe tu, tung'oe tu hiyo jua, tuchukue tuifiche. So Tower of Babylon yetu kumaanisha itakuwa hapa chini. Ndio hii jua yetu. So Jonte, Kevo na Dimore watakuwa hapa juu. Hapa juu ya Tower of the Babylon, hapa juu. Wang'oe jua. Juu mimi naona jua. Kung'oa jua ni rahisi, ni kama tu unang'oanga tu bulb. Tukue tu hapo juu. Hiyo ndio nataka. Alafu sasa tukisha kidnap jua, dunia mzima ikuwe na giza sasa. Nataka dunia ikuwe na giza because hao ma president wengine wataanza kuteta. Watu hizo countries zingine wataanza kuteta wakishindwa, kwani jua imeenda wapi? Jua kwani inaenda wapi? Kwani jua siku hizi wakangi? Sasa President Uhuru Kenyatta, hapo usituangushe. Hapa ndio, hapa sasa wewe ndio unaingililia kati. Uchukue simu upigie ma president. Uambie sasa wenzangu, najua mnaona ya kwamba dunia haina jua. Lakini msijali, manake vijana wangu wa ghetto ndio wameiba jua na wameikidnap. Na kama mnaitaka ni mtume pesa. Niko sure ma president watatuma pesa. Wasipotuma pesa si hatuachili jua. Hatu haki ya walai hatuachili jua, lazima watume hizo do. Na wakishatuma hizo do tunaachilia jua. Tunaachilia hiyo jua. Nitakuwa biashara mzuri because hii jua tuna kidnap once per year. Kila mwaka tuna kidnap jua, kila mwaka tuna kidnap jua, hizo nchi zinatutumia pesa. Si ati kila siku ni sisi tuna import vitu kutoka ati huko China nini nini, pesa zetu zinaenda huko. Pia sisi tunataka pesa zao zikuja huku Kenya. Na lazima tutumie akili, tulipatie akili, God ametubless. So ni hayo tu. Na kama unataka kuingia kwa hii project, kwa hii movement ya kukidnap jua, Kindly tunapatana City Park. Tunapatana City Park na ukuje na kitu, ukuje kani simiti ukamnayo, kama na wheelbarrow ukamnayo, tuanze hii kazi ya kukidnap jua. Ni hayo tu wa Kenya. Tafadhali usitikie ka jobless, tunasema fukuza umaskini. Asanti sana. Kioko. Saina acha endelea tu kujificha, ndampata tu. Yaani Kioko, kumbe umesimama hapa hivi. Na nilikwambia wacha uchawi usikiange. Yaani ulienda kwa mchawi ukamwambia akupatie nguvu za kukua invisible ndio nikuja deni yangu nisikuone. Basi ulienda kwa mchawi fake. Juu Yesu wewe ni invisible lakini naona trouser zako umesimama tu hapa. Wewe ni invisible lakini trouser zako inaonekana. Kumaanisha umesimama tu hapa Kioko. Kwa hivyo tokelezea unipatie unilipe pesa zangu Kioko. Tokelezea. Kioko tokelezea. Acha nikutoe pesa kwa hizi mifuko zako. Mimi deni yangu yani hata mfuko sina kitu Kioko. Kioko. Kioko ndakutoa trouser ukitokelezea ubaki na boxer peke yake. Utaibika kwa hii barabara Kioko. Kioko. Guy yani uko na hadi kiuno ya chuma. Sawa. Sawa, kiendelea na uchawi kabisa Kioko. Uko na hadi kiuno ya chuma, si ndio? Sawa, endelea na uchawi kabisa. Pesa zangu nitakujia. Natoka kwako na sijakupata. Ni venye nilikuwa nataka unisaidie na vitu fulani hapo. Lakini hauyuko. Nilikuwa nataka unisaidie na kabati, viti na kitandako alafu nitarudisha. Wacha kuninyima jirani yake, ni venye kuna emergency imetokea ndio maana nakuomba hizi vitu. Emergency yenyewe ni ati nilikuwa na hama leo na already nimeshaita lori, vitu zangu zote za nyumba nimeingisha ndani ya lori. Shida ni ati hii lori bado haijajaa. Iko na space yenye unaweza ingiza vitu zingine. Sasa ndio maana nilikuwa nimekuja kukuomba viti na kabati na kitanda at least niweke hapo hiyo lori ijae. Si ati nataka kuhama na vitu zako jirani, ni venye hii lori nimeita ibebe vitu lakini sasa unaona haijajaa. Sasa nilikuwa nataka unisaidie tu na vitu zako at least zijaza hiyo space alafu nitakurudishia nikifika pale nahamia. Nitarudisha jirani. Sitaki kuhama na vitu zako, nataka tu kujaza lori. Hii lori nimeita nimeikomboa ibebe vitu. Sasa imagine ikitoka hapa ikiwa halfway full. Hiyo si ni hasara naenda. Jirani acha hizo tafadhali. Sasa mbona jirani, mbona uko na hiyo roho jirani kusema ukweli? Mimi sikukuja kwangu siku kuomba kiberiti na kupeanga. Na mbona nakuomba kabati unaninyima? Basi sasa unisaidie viti. Nataka tu lori ijaji. Hii lori nimeita ibebe hapa vitu. Sasa ikitoka hapa kama ijaja, unaona hiyo ni hasara. Aki walai I swear, kila kitu yangu, kila kitu kwa nyumba yangu nimeweka ndani ya lori. Si unajua hata nyumba yangu inanga vitu mingi, nakuanga tu na mattress, meza na mitungi mbili. Zote ziko ndani ya lori na bado lori haijajaa. Hapana jirani, hakuna venye ningekomboa singekomboa mkokoteni. Nilikuwa nataka nihame na lori kwa sababu kila mtu wa hii ploti akihama anaitanga lori. Yes, pia mimi nilikuwa nataka pia mimi nimeita lori ndio at least watu waone nyumba yangu iko na vitu mingi. Sasa imagine wakiona ati naingisha mitungi peke yake ndani ya lori, si unaona hiyo si poa. Utakuja kunipa halo jirani. Halo. Sasa mbona ananikatia simu sasa? Na lori yenyewe haisanda nitatoa wapi vitu zingine at least lori ijae. Acha nikaangalie jirani wa namba 8 kama ako na kakitu anisaidie na stool. Excuse me sir.
Yes, Kadusko.
Mwalimu, don't call me Kadusko, call me Burning Spear.
Why?
Because I have a burning question.
Hope the question you're about to ask is related with the exam that you are doing.
Yes, Mwalimu, this question is related to this exam. They are relatives.
Okay, go on.
Mwalimu, how old are you? Question is related to this exam. They are relatives.
Okay, go on.
Mwalimu, how old are you?
How is that question related with the exam that you are doing?
Mwalimu, how can you answer a question with another question? You told us that someone cannot answer a question with a question. Where are you going against your words, Mwalimu, and you're a CRE teacher? Eh? Mwalimu, unajibu swali yangu na swali lingine. In fact, naona kwa hii mtihani yako umetuliza maswali. So do you mean that kwa hizi maswali umetuliza niandike swali lingine hapo kando ikae kama answer? Juu umejibu swali yangu na swali.
There's no need.
Then mwalimu tell me, how old are you?
Okay, I'm 65 years old.
65 years old.
Yeah, why are you shocked?
Wewe nifunza mwalimu. Kwa nini unatuuliza swali yenye hujatufunza? Wewe nifunza kwani? Eh? Unatuuliza swali na hujatufunza?
What do you mean?
Mwalimu, question number 18, it has a serious problem.
Which problem?
Kusema ukweli mwalimu, me I've never seen a question like this. Eh? Swali najaribu kufikiria sipati jibu hadi kichwa inatoka moshi. I've even tried to copy but I cannot find the answer.
You mean you're copying?
Yes mwalimu, I'm copying.
When I'm in class?
Yes mwalimu, I'm copying. I have an exercise book hapa mwalimu, tunafanya mtihani ya history. Niko na kitabu yenye nimeandika notes zangu zote. I'm going through this book mwalimu, kutoka mwanzo hadi mwisho sipati jibu mwalimu. Eh?
Even hata imebidi nichukue kitabu ya physics niangalie kama nitapata notes ziko related na swali yenye umetuuliza, lakini sipati. Pia niko na kitabu ya geography na ya business hapa mwalimu, sipati. Kwani hukutufunza hii kitu mwalimu? Hii mtihani imekuwa ngumu sana.
Are you serious?
Ama kuna mtu ako na textbook anisaidie nayo ya history? Is there anyone having a textbook? Eh? Ama mwalimu fanyaje? Kusukuja hapa tu tukae instead of wasting time, uniambie jibu tafadhali.
Uko serious?
Mwalimu, I'm very serious. Ama basi kama hujui jibu pia wewe unipatie ruhusa niende nyumbani, brother yangu anakuanga headmaster. Na anakuanga headmaster mwalimu, anielezee hii swali.
Kadusko, you are joking.
Mwalimu, I'm not joking, even I cannot joke, I'm not joking mwalimu. Ama mwalimu fanya aje? Kama hujui jibu niambie mimi sijui mwalimu. Acha niachane na hii mtihani. Acha niende nikafanye some another activity that will help me in my life mwalimu. Activity kama kuenda PE, kuenda entertainment, kuenda dining hall, kucheza, kucheza, kucheza mwalimu. Ama hata tupange strike. Wow, that's a brilliant idea. Mwalimu, let me use this time kupanga strike. Jonte, oya, manze kama tupange strike oya. Hii ndio tuko na hii time ndio tuko free time. Jonte come.
Kadusko, are you serious?
Mwalimu, I'm very serious.
Stop disturbing my class. Wewe kijana, umevuta nini?
Mwalimu, nilivuta bangi ndio nipate confidence ya kumenyana na hii mtihani, lakini kulingana na venye naona mwalimu, nahitaji maziwa. Mwalimu, kulingana venye naona hii bangi ni kama imeniharibikia because hata nikikuangalia naona mko walimu wa saba. Na hata kwanza hamuna vichwa, mko na vichwa za chaja.
Kijana, can you shut up?
Mwalimu, I'm not shutting up.
Shut up.
I cannot pull my shirt up.
Kijana!
I'm not shutting up. Si shut up. Woi! Mwalimu, nipige risasi moja ya mwisho.